Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga hii leo ameongoza mkutano wa wabunge wa chama chake ambapo walielezea hatua iliyopelekea kufanya mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta. Wabunge hao wamempongeza Raila kwa hatua aliyoichukua angalau kupunguza makali ya siasa nchini. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba alikita kambi kwenye hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Upatanisho wa kinara wa upinzani NASA Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta unazidi kuibua hisia mseto. Siku ya leo kwenye mkutano wa wabunge wa chama cha ODM, ujumbe ulisalia ule ule wa kumpongeza Raila Odinga kwa ubusara wake.
They congratulated the two leaders for the courage, statesmanship, and boldness that saw them put aside what looked like irreconcilable differences and meet for the sake of the nation.
And if you have any doubt about what was said yesterday, is contained in this statement signed by all the principals. And the long and short of it is that they appreciated the doors of dialogue that His Excellency Raila Odinga had opened.
Kulingana na wana ODM, kwa sasa siasa zimekwisha na kinachosalia ni kuziunganisha jamii zote 42 kwa kuishi kwa umoja na amani.
Completely giving a different picture. I think you owe it to us to put that state of affairs clear. Otherwise, we think that there's an
The PG encouraged the party leader, His Excellency Raila Amolo Odinga, to stay focused on the big picture and the struggle for a better, just, inclusive, and fair Kenya.
Upatanisho wa NASA kwa wengi ulijiri kama ndoto, kwani hawakutarajia kuwa wawili hao wangerudiana.
Kwanza tumesema mambo ya 2022 tuondoe katika siasa zetu ambayo tumeongea leo, tuongee ile mambo ambayo ilikuwako baada ya tarehe 8 na tarehe 26 uchaguzi ambao zimekuwako. Hakuna mtu amesalitiwa hapa kwa hii mambo, na pia kuna lazima kupate wale wanapinga pande zote, kwa Jubilee na pande wa NASA. Kuna wale hawajafurahishwa na hii mambo.
Licha ya vinara watatu Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula kukubaliana na mazungumzo ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, vinara hawa wanahisi kwamba Raila Odinga amewasaliti kwa kiwango cha juu.
There is no joint PG addressed by the four principals. We are wasting time. Jubilee have tyrant of numbers in National Assembly. NASA for the entire 5 years will never and ever oppose any government bill and succeed. Jubilee has 170 MPs in the National Assembly. Jubilee can even amend part of the constitution in Parliament. And I believe NASA principals are total jokers, total complete jokers.
Ni mchecheto unaozidi kusheheni kila kukicha. Aidha, kulingana na Raila Odinga, mazungumzo yake na Rais Uhuru Kenyatta yalilenga kuleta umoja kwa Wakenya. Siasa ni kama mchezo wa pata potea, na upatanishi wa kinara wa NASA Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta ni dhihirisho tosha hakuna uadui wa kudumu katika ulingo wa kisiasa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.